Greetings, wonderful people. Welcome to PMTV Kenya and welcome to the wrap up with me, Christabel Njeri, and my co-host.
My name is Anton Ndolo. Karibu sana mtazamaji wa PMTV katika kipindi chetu leo hii. Tunazungumzia mambo ambayo yamekuwa yakifanyika wiki hii yote tangu siku ya Jumatatu pale mpaka siku ya leo. Tunazungumzia mambo mengi sana. Njeri, please will you start us off?
And on today's story, our top story is obviously the KCSE 2025 release by CS Julius Migos Ogamba, who did that earlier today on the 9th day of January 2026, akiwa mji wa Eldoret. And according to the results announced by the CS, 993 226,000 students sat for the KCSE 2025 exams compared to 2024, where 962,512 students that sat for the same exams in 2024. In today's 2025 release, 270,000 students attained the grade of C plus and above, securing direct entry to the universities.
Yeah, hivyo ndivyo mambo imekuwa pale katika utangazaji wa ama kutolewa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka huu na Julius Migos Ogamba. Tukizidi tu, labda kuzungumzia tu kidogo tu pale ni kwamba shule za nationals pale zimeongoza katika kutoaji wa wanafunzi ambao wameweza kupata alama A, zikiongozwa na shule za extra county na pia shule za private ama za kibinafsi pale vile. Tukiendelea pale ni kwamba pia kwa haraka haraka tu kwamba wanafunzi 1932 wamepata alama A katika mtihani matokeo ya mtihani huu wa mwaka 2025. Tukiendelea mbele ni kwamba jambo lingine ambalo limetendeka hii wiki ni birthday, the first birthday ya late former Prime Minister Raila Amolo Odinga, birthday that has been on headlines this week, kwamba viongozi mbalimbali wameweza kupatana maeneo mbalimbali kuweza ama walipatana siku ya Jumatano ili kuweza kusherehekea haswa siku ya kuzaliwa ya kiongozi aliyekuwa kiongozi wa Azimio, Baba Raila Amolo Odinga, hayati mwenda zake yule. Na kitu ambacho kilijitokeza sana ni kwamba viongozi wa ODM haswa waliweza kuenda pale na kuweza kumtembelea Mama Ida Odinga huku nyumbani kwake pale Karen, na wakaweza ku have a meeting pale vile, lakini the highlight of the meeting was that kwa sababu kumekuwepo na wrangles pale katika chama cha ODM ikihusisha viongozi mbalimbali akiwemo Sifuna, Eddy Oketch, kuzungumzia Junet Mohamed pale. Tulimsikia Sifuna akizungumza akisema kwamba sasa yeye yuko tayari kabisa kabisa kuweza kuwasamehe wote ambao wamekuwa labda wakimtusi, na pia yeye yuko tayari kuweza kuketi chini ili kusuluhisha mambo ambayo yamekuwa yakitendeka na ule kutoelewana pale katika chama cha ODM. Kumbuka pia kule Mombasa waliweza pia kukutana wakazungumza viongozi wa ODM kusherehekea pia siku ya kuzaliwa ya mwenda zake hayati mzee Raila Amolo Odinga. That would have been his 81st birthday.
His 81st birthday. And probably to add on the same, we saw Mama Ida speaking where she urged that all the ODM leaders ambao hawasikizani that wanaweza kuwa na kikao and actually do what Raila would have loved. And actually she described ODM as Raila's second love.
Other than his family and the people of Kenya, Baba also had another love, and that is the love for Orange Democratic Movement. I thank the party and all the staff who served Baba in different capacities for the dedication to him in life and in death.
Bila shaka na pia Rais William Ruto hakuachwa nyuma, manake pia aliweza kutuma ujumbe wake pale katika mtandao wa X akasema kwamba jamani, anamkumbuka sana hayati Raila Amolo Odinga kwa kuwa mtu ambaye alipenda upendo na alipendelea sana amani katika nchi yake. Kwa hivyo ni swala ama ni tukio ambalo lilifanyika siku ya Jumatano ama ukipenda Wednesday pale vile katika maeneo mbalimbali kote nchini.
In the same event, we actually saw Mama Ida hugging Sifuna, which actually drew a lot of public attention on that, with people wengine wakicomment wakisema probably, I think Sifuna posted on his X akisema that Mama Ida looked at him and she told him that he needed a hug. Na ni ukweli Sifuna actually got the hug from Mama Ida.
Ukweli kabisa. People have made funny, funny, funny clips out of that, but that's a story for another day. Tukiendelea ni kwamba Upande ule mwingine, Njeri?
Again, Edwin Sifuna amekuwa kwa headlines this week, again with another, amekuwa on the spotlight, again with a section of ODM leaders wakipropose his removal as the SG of the ODM party, also as the deputy minority whip. This imekuwa ni kwa sababu there have been instances where Sifuna ameonekana ni kama kidogo he's taking the sides of the united opposition, with one remembering him apologizing to the former president Uhuru Muigai Kenyatta, and again him actually questioning Junet on where the campaigns fund from the former president ambavyo zilitumika, and again him saying that hatolewi ODM na yeyote. So we've seen the Homa Bay Senator Eddy Oketch, actually he first filed the motion to oust Edwin Sifuna from the two positions that he holds, where today again he says that he has not withdrawn, he has only paused on the move to oust Edwin Sifuna.
Bila shaka hayo ndio mambo ambayo yanajiri pale katika chama cha ODM, na mikutano imekuwa nyingi sana, sababu pia siku ya jana niliona viongozi ambao haswa wanaegemea upande mmoja wa James Orengo na Babu Owino, mbunge wa Embakasi Mashariki, walipatana pia wakazungumza tu, lakini nikamwona walikuwa wamepatana kwenye hoteli moja, lakini sasa inasemekana kwamba ukimsikiza George Aladwa ambaye pia ni kiongozi wa chama hicho haswa katika kaunti ya Nairobi, anasema kwamba huo mkutano tu ulikuwa ni mkutano wao wa faraghani na mkutano wa kuongelelea mambo yao, si ya chama tu, kwa sababu walipatana hotelini. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ni kama walikuwa wanapiga stori za kwao. Tukiendelea mtazamaji, ni kwamba Rigathi Gachagua bado yuko kwenye headlines. Hii wiki amekuwa anasutwa sana na viongozi mbalimbali, haswa viongozi wa mashule kufuatia matamshi yake kuhusiana na shule za nationals na pia shule za extra county schools. Kumbuka Rigathi Gachagua ni mmoja ambaye anatazamiwa sana kuwa mpinzani wa Rais William Ruto itakapofika mwaka 2007. Alisema nini Gachagua? Rigathi Gachagua alisema kwamba yeye anataka jamani, swala nzima la wanafunzi kuweza kusajiliwa katika shule za nationals na pia shule za extra county schools ikuwe free and fair. Akisema kwamba amepokea simu nyingi tu kutoka kwa wazazi. Hivyo ndivyo anasema. Amesema kwamba amepokea simu nyingi kutoka kwa wazazi kutoka maeneo ya Nyanza, kule Kamusinga High School, St Charles Lwanga kule Kitui, kwamba wanafunzi wao ama watoto wao ambao walikuwa wameweza kusajili kwamba wasajiliwe katika shule za national schools huko katika zile county, basi baada ya matokeo yao ya placements kutoka imekuwa kwamba hawajasajiliwa kule, na licha ya kuwa wameweza kupata alama ambazo zinafaa ama zinaweza kuwaruhusu kuingia katika shule zile, akisema kwamba wanafunzi ama watoto wa maeneo fulani wanaachwa, alafu nafasi zile zinapewa wanafunzi ambao labda wako na alama za chini na hawajatoka maeneo yale.
There must be fairness in the placement of children in national schools. I have not insisted, and I cannot, that children of a certain area must go to schools where those schools are domiciled. No. What I'm saying is, where the schools are domiciled, children from that area who qualify to go to those schools must be given an opportunity.
Swala ambalo halijachukuliwa vizuri vizuri na viongozi mbalimbali humu nchini, ikiwemo tume ya NCIC, National Cohesion Integration Commission. Manake siku ya Wednesday pia iliweza kumwandikia barua ikimsummon kwamba aweze kufika ofisini mwao na kufika mbele ya hiyo kamati aweze kuelezea alikuwa anasema nini kuhusiana na hizo remarks za placement of students in national schools and extra county schools. Rigathi Gachagua is trending, amekuwa kitrend hii wiki na ni kitu ambacho watu wametoa hisia mseto, kimeibua hisia mseto baina ya viongozi, wengine wakisema kwamba Rigathi Gachagua kidogo ni kana kwamba anaegemea kabila fulani.
I think to add on that, we've seen pia tumeona shule ya Mang'u ambayo is one of the best and actually a national school. The alumni wametoa statement wakisema that they're actually condemning Gachagua's proposal where they say that Mang'u and the national schools for the longest time zimekuwa institutions ambazo they bring together the brightest minds of the country bila kubagua ambapo mwanafunzi ametoka from every county. It seems ni kama pia hawamtaki Gachagua.
Bila shaka na ni kiongozi ambaye akizungumza wakati mwingine watu wanaweza kosa kumuelewa vizuri. Hivyo ndivyo huwa anasema kwamba jamani, Don't misquote me, this is what I try to say. Lakini hivyo ndivyo hali ilivyo. Pia kumbuka Rigathi Gachagua pia tume ya NCIC imeweza kumwandikia barua vile vile aweze kuelezea na kuclarify on his remarks kwa Somali community kwamba imekuwa ikihusisha Somali community na the Minnesota fraudulent deal kule USA. Kwa hivyo ni swala ambalo tunakuwa tunaishughulikia hapa, tutakuwa tunaletea tunakuarifu jinsi ambavyo inaendelea kutendeka.
And also we've seen leaders ambao wana support Gachagua, ikiwa the Kajiado MP Ngogoyo ambaye anashinda, I think alikuwa on Wednesday walikuwa in a burial and I quote him, "Trump ni alisema, si Gachagua alisema." So we see the Gachagua politicians ambao wana support Gachagua wanaendelea kumsuta hivi Rais William Ruto na the funds ama the alleged fraud yenye ya fedha ambazo zilitoka Minnesota zikaletwa Kenya, ambazo according to Gachagua zilitumika kujenga malls in Eastleigh.
Bila shaka mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa Rigathi Gachagua. Tutakuwa tunazidi bado tunaendelea kukwambia kipi kimejiri, kukuarifu kipi kilijiri hii wiki Njeri.
And I think on to our next story, ex-Trade CS na ex-presidential advisor Moses Kuria is once again on the headlines. Now again, kama sijui kama ni tabia ya Kuria kuko on the headlines for the wrong reasons, we don't know about that. But he's on the headlines this week after he made a tweet attacking Naivasha MP Jane Njeri Kihara. In his tweet, he actually accuses the late MP, the MP of allegedly killing the husband because of HIV. You'll see the tweet in a few, but this statement and this tweet drew attention from the Kenya Women Parliamentary Association, KEWOPA, where they wrote a statement condemning recent attacks on women leaders from male politicians. Unaweza tupeleka kidogo Ethan?
Nafikiri swala zima la Twitter ambayo aliweza kuiandika pale Moses Kuria imezua hisia mseto pia hasa baina ya viongozi wa wanawake humu nchini. Kwa namsikiza mbunge wa kule Naivasha mjini, amzungumzia Jayne Kihara ambaye anahusishwa na swala hilo, akisema kwamba yeye hataki kumjibu Moses Kuria, akisema kwamba mimi namwachia lawyer wangu atakuwa anashughulika naye.
Niĩ cia Kuria ndiraria ona ndikwaria ona ndirĩ na wĩra wake. Wakiri wakwa arĩ haha nĩ akũ advice.
Nafikiri kitu ambacho tunafaa kuangalia kama kwa mtazamo wangu tu kama viongozi, vitu ambavyo tunaandika pale katika mitandao wakati mwingine inaweza kuwa vina si vizuri, na pia ukiangalia katika uso wa wananchi unaweza kuona kama hivi si vile ambavyo kiongozi anafaa kufanya. Hivyo ndivyo hali ilivyo, mtazamaji. Asante sana kwa kutazama kipindi hichi. Basi tutakuwa tunahitimishia hapo. Jina langu ni Anton Dola na hii ni PMTV Kenya.
Christabel Njeri, and this is PMTV.